الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wataala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha ikhwatu lmuminuna ibadallah, naendelea darsa yetu kitabu Tauhid, nalo tunaangalia katika babu minashirki iradatul insan biamalihi dunya, yani katika shirki mtu kutaka binadamu amali yake anayoifanya kwa ajili kutaka dunia tu, yani anafanya amali kwa sababu ya kutaka dunia. Waquluhu, na kauli yake Allah Taala aliposema, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, yule ambaye aliyekuwa anataka uhai wa dunia, ni maisha ya dunia, wa zinataha, na mapambo yake, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, basi tutatekelezea wao malipo ya amali zao katika hiyo dunia. Al-aya surati Hud ya 15. Wa fi sahihi, na katika sahihi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taisa abdu dinar, yani taisa ameangamia mja kwa dinari. Manake ataisa, manake ameangamia, manake ameangukia uso uso kwa sababu ya dinari. Kutafuta dinari manake na dirham ni pesa, dinari dhahabu, dirham ni fedha. Kwa hiyo yeye anashughulikia manake dunia. Makusudi ya Mtume taisa abdu dirham, manake mja ameangamia, ameanguka kipua pua, uso uso kwa sababu ya dirham. Taisa abdu alkhamisa, ameangamia mja khamisa kutaka nguo. Khamisa ni jamii ya nguo ambayo ya wanasema rangi ya aswad ya sufi. Kwa kuipenda kwake yeye anakuwa anaangamia kutafuta hivyo. Yani makusudio kwamba mja anapigania dunia tu, yeye mbio zake ni dunia. Anasema taisa abdun khamila, vile vile mja anaangamia khamila. Khamila ni mti, shajaru huu mti ambao una mzuko vizuri tu huu mti ambao una majani mazuri kabisa. Kwa hiyo mja anavikimbilia vitu hivyo kwa sababu ya dunia tu. Anasema inutia, ikiwa atapewa katika hizo mali za dunia, radhiya, basi anaridhika. Wa in lam yu'ta, ikiwa hakupewa, sakhita, anakasirika. Taisa, basi yeye huanguka kiuso uso, wantakasa na akakatika katika, maana akawa hana uwezo tena, anadhalilika maana katika dunia. Wa inshika fala ntakasha, na ikiwa yeye atapata na tatizo la kuchomwa na mwiba au nini, basi kwa kumsaidia kumtoa katika tatizo lile hana, anakuwa yeye kashughulika na dunia tu na mali za dunia. Akipewa yeye kafura akaridhika, hakupewa yeye kakasirika, kwa nini sikupata? Mtume sala salam akasema tuba lilabdi, basi neema nzuri, jambo zuri kabisa kwa mja ambaye akhidhin, mwenye kuchukua biinani farasihi, kukamata hatamu ya farasi wake, fi sabilillahi, katika njia ya Allah. Yani yeye akayashughulika na jitahidi katika jihadi. Ishasa arasuhu, basi kichwa chake kawa nywele timtim, mughbira, mwenye vumbi, lakini mughbira qadamahu, nyayo zake mbili zinapata vumbi, lakini yeye anajitahidi katika jihadi kupigania dini, hashughuliki yeye na dunia, anapigania jihadi. Wa in kana fi hirasati kana fi hirasati, akiwa yeye yupo katika ulinzi basi anakuwa katika ulinzi kweli kweli, hana mchezo. Wa in kana fi saqati kana fi saqati, ikiwa katika kuchunga wale wanyama basi anakuwa katika kuchunga wale wanyama kwa ajili ya kwenda katika vita. In istadhana lam yu'dhan lahu wa in shafa'a lam yushfa lahu, yeye anasema yeye akitaka idhini haidhinishwi na akitaka uombezi basi haombewi. Yani hadithi Mtume swalla sallam anasema huyu mja anakwenda kapigana vita kule, lakini anasema in kana fi hirasati kana fi hirasati wa in kana fi saqati kana fi saqati in istadhana lam yu'dhan lah wa in shafa'a lam yushfa'a lah. Huyu anamkusudia yule taisa kule yule, yeye akikaa sehemu basi ndo amekaa hapo kwa sababu ya dunia yake, na akienda sehemu katika kupewa basi yeye ndo ana saqati katika masuala ya kupata, basi yeye ndo anakokimbilia huko.
Akitaka idhini yeye basi haidhinishwi. Wa in shafaa, na akitaka uombezi haombewi, sababu yeye kashughulika na dunia yake tu. Hasa fihi masail, katika hii darsa kuna masala mengi. Ya kwanza ula iradatul insanu dunya bi amalin akhirah. Tumeona kwamba kutaka binadamu dunia kwa amali ya akhira, lakini amali ya akhira lakini anafanya kwa sababu ya kutaka apate mpata dunia. Huyu ndio alomkusudia, sio kwa sababu ya mali ya dunia ya akhira, lakini anataka dunia. Ndio kasema mina shirki iradatul insan bi amalihi dunya, yani amali yake ya akhira anaifanya, lakini anataka dunia. Kama wengi leo wanakusoma amali elimu ya dini, lakini sababu yao waajiriwe, wapate kazi, wapate pesa, ndio anachokilenga hicho. Hii ni hatari kubwa sana. Thania, tafsiru ayatu Hud. Tumepata kuelewa tafsiri ya ayatu Hud, man kana yuridu alhayata dunya wa zinatuha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Athalitha, la tatu, tasmiyatul insanu almuslim abdun dinari wa dirham, kuitwa kwa binadamu ambaye ni Muislamu kwa mja wa dinari na dirham. Maana yake kama vile ndio anavyoviabudu hiyo dinari na dirham, wal khamisa na khamisa ni vitu mbake vinavyomdhalilisha yeye, anadhalilika kwa hivyo, anavikimbilia hivyo, na hivyo ndio alivyokwenda nalo mbio. Kwa hiyo taisa kama mtu ambaye anaanguka kipua pua mwenyewe kwa sababu ya vitu hivyo, kutaka dunia apate tu. Rabia, la nne tunajifunza tafsiru dhalika bi annahu in utiya radhiya, tafsiri ya hayo kwamba huyu mja akipewa katika hivyo asiuridhia, wa in lam yuta sakhita, akiwa hakupewa anakasirika, hakupata dirham, hakupata dinari, hakupata khamisa, hakupata khamila, basi akiwa hapewi hivyo basi anakasirika, lakini akipewa yeye ndo karidhika, kapata. Akienda haja yake dunia apate. Alkhamisa, la tano tunajifunza qauluhu ta'isa wantakasa, ndio ta'isa wantakasa, maana ta'isa kaanguka kipuapua, kaanguka uso uso, wantakasa na amedhalilika kabisa. Asabia qauluhu wa idha shika fala ntakasha, na anapopatwa yeye na tatizo kachuma na mwiba nini, hakuna kumsaidia hilo pia. Sabia thanau ala almujahidi almawsufi bitilka sifati, sifa nzuri kwa yule mwenye kupigana jihadi aliyosifika na sifa hizo, kama alivyosifu mwenye tuba lilabdi akhidhi bianani farasihi fi sabilillahi insha'atha ra'suhu mughbiratun qadamahu. Hii darsa yetu insha Allah itakuwa imeishia hapa. Tutakuja kuangalia man ataa alulamaa wal umaraa fi tahrimi ma ahalla Allah wa tahlil ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaban. Hadha darsa itakayofuata insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.